Yanga wanajua kabisa kuwa magoli mengi wanaweza kuyafunga kwa kulifikia boksi hili karibu na lango la mpinzani. Tazama hii, Yanga wako na mpira pembeni mwa uwanja. Huyu ni Celestine Ekwa. KMC ina wachezaji sita waliojitawanya. Lakini tazama hawa wawili, Kelvin Tondi na Rashid Mohamed wako kwenye box la chumba namba 14. Kiufupi wanafanya ulinzi. Kiulinzi hadi kufikia hapa KMC wako salama. Lakini tazama kwa ukaribu akili ya Ekwa. Kwanza ni kuwalazimisha KMC waachie chumba namba 14 na ndio maana akapiga pasi kwenye boksi kwa Andrew Boyeli Bobwa. Lengo ni kuwavutia wachezaji wa KMC kuingia kwenye boksi kumtazama Boyeli kisha kuwaruhusu Yanga kuingia kwenye boksi. Tazama, huyu ni Max Nzengeli na huyu ni Pacome Zouzoua. Wote wanaelekea chumba namba 14. Hapa Yanga wanashambulia. Shabalala ana mpira pembeni. Kitazame chumba namba 14. KMC wanakiacha wazi na ndani kuna Pacome Zouzoua na Mohamed Doumbia na pembeni yao kuna Max Mpia Nzengeli. Shabalala anampa pasi fupi Max na Max anampa pasi fupi Doumbia. Kwenye mazingira haya Doumbia alipaswa kufunga au kutoa pasi ya mwisho na Yanga kuandika goli. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu utawala wa chumba namba 14 ulikuwa tayari umeshakamilika. Hapa kwa Yanga kuna mifano mingi kwenye utawala wa chumba namba 14. Baadhi yao ni hii hapa.
Baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu na kutafuta suluhisho la matatizo mbalimbali ya wanawake, hatimaye Pellegrino Investment Tanzania Limited wamekuja na dawa ya asili yenye uwezo mkubwa wa kutibu matatizo yote ya uzazi kwa wanawake. Na sasa tumekuletea Muhoro One. Hii ni dawa kiboko inayoondoa kabisa maumivu wakati wa hedhi, inasawazisha mvurugiko wa homoni na inatibu chango. Matumizi ya dawa hii: chota kijiko kimoja cha dawa kwa kutumia kijiko cha chakula, changanya na maji moto yaliyochemka vizuri kwa nyuzi joto 100. Weka katika kikombe kidogo cha chai na utakunywa dawa ikiwa imekwisha poa. Tumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Dawa hii imefanyiwa utafiti na kutengenezwa kwa mimea ya asili na Pellegrino Investment Tanzania Limited. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0747805550 au 0658551955 au kupitia barua pepe pellegrinoinvestment7@gmail.com.
Box la chini ambalo linapatikana juu ya safu ya ulinzi ya Yanga. Kwa Yanga ya Pedro Gonçalves, hili boksi linaweza kutumiwa kwa namna mbili kama ambavyo wanalitumia boksi la juu. Kwanza kwa ajili ya ulinzi, ambapo mara nyingi na katika mechi zote tano za Pedro hapa utamkuta Duke Abuya. Yanga akishindwa kukupora mpira kwenye boksi la juu, basi watahakikisha wanakupora kwenye boksi la chini, na wakishindwa kwenye boksi la chini watapambana pasi yako ya mwisho isipitie kwenye boksi hilo. Kiufupi watakulazimisha uende pembeni ukapige cross. Kwa nini wanafanya hivi?
Kwa sababu muda mwingi Yanga inaposhambuliwa safu yake ya ulinzi huwa ipo kamili, kwa maana idadi ya wachezaji wote wanne huwa katika maeneo yao ya kiulinzi. Hii inatengeneza faida kwao kuwa wa kwanza kufanya clearance ya mipira mirefu. Tazama hapa, huyu ni Dickson Job, huyu ni Maxi Mpia Nzengeli na huyu ni Duke Abuya. Job anapiga pasi kwa Max, Max anapoteza mpira. Mtazame Duke anakimbilia wapi? Analifuata boksi lake, anaenda kuhakikisha usalama kabla ya kwenda kukaba. FAR Rabat wanapiga mpira pembeni. Sasa tazama idadi ya wachezaji wa Yanga kwenye eneo la ulinzi, wapo zaidi ya watano. Inapigwa cross, wanakuwa wa kwanza kugusa mpira na Yanga inakuwa salama. Tazama goli la Dube dhidi ya FAR Rabat. Mpira mrefu unapigwa na FAR Rabat, unadondokea katika ukanda wa Yanga. Israel Mwenda anakuwa wa kwanza kuugusa, anafanya soft clearance kwa Edmund John. Unamwona Duke alipo? Huyu hapa katika chumba namba 14 box la chini. Edmund John anapiga pasi fupi kwa Mudathir Yahya ambaye anatoka kwenye box la chini na kupiga pasi ndefu kwa Dube. Dube anafunga goli. Kiufupi, mbinu mama ya Pedro Gonçalves ni kuweka balance ya kimashambulizi na kiulinzi kupitia maboksi haya mawili. Mbinu nyingine muhimu zinaonekana kuwa za kawaida, lakini huwa zina matokeo makubwa kwa Yanga ya Gonçalves. Kwa mfano, mabeki wa pembeni overlap na kupiga cross. Hapa tuelewane vizuri. Katika mfumo wa 4141, Yanga pembeni huanza na Celestin Ecua kulia na Pacome kushoto. Katikati yao huanza na Maxi na Doumbia au Mudathir. Ecua anaposhambulia pembeni, Mwenda huishia katikati na mara kadhaa huingia ndani. Ecua mara nyingi hupiga cross au vipas mara anapofika mwisho, huku Mwenda kwa upande wake akifika mwisho hupiga cross. Upande wa kushoto Pacome huhakikisha anakata uwanja kuingia ndani, huku beki wa pembeni Shabalala au Shedrack Boka wakifika mwisho hupiga cross au kupiga vipas ya ndani. Wakati wachezaji wa pembeni wakipiga vipas au cross za ndani, eneo la kiungo chini ya Max, Mudathir na Doumbia huhakikisha wanakuwa kwenye box la mpinzani na kwenye chumba namba 14 tayari kwa kufunga. Kuhusu imani ya kocha Pedro Gonçalves, naomba nisimsemee, acha aongee mwenyewe.
Falsafa yangu ni kuutawala mchezo kwa namna yoyote ile. Nahitaji wachezaji wangu wajitume sana. Malengo yangu makubwa ni timu kucheza vizuri.
Hapa kocha Pedro anamaanisha Yanga yake ni Yanga inayomiliki mpira, kukaba kwa nguvu na kushambulia kwa kasi. Aina ya wachezaji anawataka ni wale walio vizuri kifiziki, kasi na uwezo wa kukaba. Kiufupi, wale wanaojituma sana. Kuthibitisha hilo, tazama kwenye mechi zake za kimataifa. Jiulize, kwa nini aliamua kuanza na Mudathir Yahya licha ya kutokuwa fiti kwa 100%? Benchi kulikuwa na Mohamed Doumbia aliye fiti, lakini akaona bora Mudathir Yahya asiye fiti. Naamini kuna jambo jipya utakuwa umeling'amua. Tukutane kwenye uchambuzi ujao. Usisahau kusubscribe Jambo TV na tufuate kule Instagram Jambo TV Online. Hadi wakati mwingine, kwaheri.